Yo, Kenny. We jamani, mke wangu ana danga lake, mwenzenu ananikosha.
Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Yes, bana, kama ambavyo tunajua tarehe 16 ambayo ni siku ya kesho, WCB wanaenda kuandika historia nyingine katika ufalme wao. So hii kitu bwana imekuwa katika namna ya utofauti sana. By the way, tunajua msanii mpya anaenda kutambulishwa na vitu vingine kama hivyo. So watu wengi pia walikuwa wanatamani kujua ni mtu gani ambaye anaenda kutambulishwa na WCB, kwa sababu wanaamini kwamba ukiwa sehemu kama ile basi wewe tayari umetoboa, yaani maisha yako tayari nusu kwa nusu. Siku ya kwanza tu ukiwa umetambulishwa, basi katika namna fulani hivi umekuwa umeshatoboa kulingana na watu kazi ambao wapo pale, jinsi ambavyo wanapushi vitu vyao, lakini pia jinsi ambavyo wana brand watu wao kwa ajili ya kufika mbali sana. So watu wengi pia walikuwa wanatamani kujua msanii huyo huenda akawa kike au huenda akawa kiume, lakini kutokana na mambo ambavyo yameenda, watu wengi sana wamezungumzia kwamba msanii huyo huenda akawa wa kiume, na moja ya watu ambao wanatajwa sana na watu kwamba ataenda kutambulishwa, na moja ya watu ambao wanatajwa sana ambao wanaenda kutambulishwa siku ya kesho, basi anafahamika kama D Voice. So mimi nataka nikupitishe kidogo kuhusiana na huyu chali ambaye anafahamika kama D Voice. Bwana D Voice, jina lake kamili anaitwa Abduli au Mr. Duli. So kitu ambacho kinaonekana hapo ni kwamba yeye mwenyewe alifunguka na kusema hiyo D inamaanisha kwamba huyo ni Duli. So baada ya swags nini akaamua kwamba ajiweke katika jina ambalo linafahamika kama D Voice. By the way, ni chali mdogo sana. Amezaliwa mwaka 2004, kikawaida ni kama ana miaka 19 hivi. Elimu yake mwenyewe amesema kwamba ameishia form 5. Baada ya hapo akaanza harakati za kusaka maisha. Bwana dogo amepambana sana katika mziki, lakini mwaka 2021 ndio rasmi alianza kuachia wimbo wake wa kwanza na akauweka YouTube. Bwana huyu wimbo unafahamika kama Ratifa. Huyu dogo kiukweli ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Sasa unaambiwa kitu ambacho anacho huyu dogo, kwanza ni mwandishi mzuri, lakini pia licha ya kwamba anaimba singeli, lakini hata mziki wa Bongo Flava anaujua sana, yani anajua kuandika lakini pia anajua kuimba. So hata hip hop kidogo anagusa, lakini Bongo Flava pamoja na singeli ndio sehemu ambazo anaweza sana. Lakini yeye binafsi tumekuja kumjua zaidi kwenye singeli kwa sababu ameshafanya nyimbo nyingi za singeli na wasanii kadhaa ambao tunawajua. Kama tuna kumbukumbu vizuri, moja ya wimbo ambao umemtambulisha vizuri sana ni wimbo ambao unafahamika kama Madanga ya Mke Wangu ambao amefanya na Meja Kunta, ilikuwa Machi 2021. Bwana, huo ndio wimbo ambao ulimpeleka sana mjini, lakini ilipofika Juni mwaka huo huo 2021 akatoa nyimbo nyingine ambayo alimshirikisha Baddest ambayo inafahamika kama Mchanganyiko.
Wanangu msinone koro konga nyumba napewa mchanganyiko.
By the way, humo ndani akaua sana na vitu vingine kama hivyo. So unaona kabisa ni namna fulani ambayo imeenda sana. Lakini baada ya hapo sasa alikuja kutoa wimbo mwingine ambao ulimtambulisha vizuri sana 2022 ambao unafahamika kama Kuachana Shingapi.
Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani?
By the way, ndio wimbo ambao umeangaliwa sana pale YouTube ambao ameutoa mwaka 2022. Lakini kitu ambacho kilinivutia zaidi ni kwamba miongoni mwa video vixen ambaye amemtumia humo ni Yuyu, mwanadada Yuyu the Strawberry. By the way, ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana, ukimweka kwenye kideo basi hapo huwa hawazingui, yani anafanya kile ambacho kinawezekana. Lakini baada ya hapo pia alitoa wimbo mwingine ambao unaitwa Dear X Ameumisi Utamu, ambao pia amemshirikisha Kinata MC Toi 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 toi, chali fulani hivi ambaye pia alitamba sana na singeli zake za Kiingereza. So bwana, huyo ndio D Voice, mtumbadi kabisa ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa singeli, lakini hata kwenye upande wa Bongo Flava nakuambia yeye anafanya vizuri sana kwa sababu ni mwandishi mzuri, lakini pia anaimba. So kitu ambacho pia nataka nikwambie bwana, 2022 pia ulikuwa ni mwaka ambao unahusisha mapicha picha ya mahusiano. Bwana dogo alishawahi kudate na mwanadada ambaye anafahamika kama Sugar. Ukiingia Instagram utamuona kama Kleina Sugar, utamkuta pale uzuri kabisa. Bwana huyu alishawahi kuwa ex wa Ibra. By the way, yeye alikuwa na miaka 24, lakini huyu dogo alikuwa na miaka 18 kipindi hicho 2022, wakati wanadate na mapenzi yapo moto sana.
So unaona ni miaka mingapi dogo amepitwa hapo, lakini mapenzi ndio hivyo, hayachagui hayabagui. Lakini mwanadada bwana Sugar huyu sio mtu wa kawaida kawaida. Alishawahi kudate pia na baadhi ya mastaa. Yeye binafsi alishawahi kufunguka kwamba alishawahi kudate na msanii kama Alikiba, lakini pia Rayvanny. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2020. Kwa unaona ni jinsi gani ambavyo kuna namna ambavyo ilikuwepo kwa mwanadada huyu hapo Sugar, binti fulani hivi mrembo sana, alafu na kwa Kinyamwezi. Huenda mtu ambaye anatambulishwa hiyo siku ambao ni kesho tarehe 16 akawa huyu Dvoice. Sasa tunatunza kumbukumbu. Ukiingia kwenye YouTube channel ya Dvoice mpaka sasa hivi ana subscribers 52.9, lakini ikiwa na video 26. Lakini pia ukipita Instagram katika page yake utakuta na followers 81.3. So utaona ni jinsi gani ambavyo imekuwa. Lakini katika watu ambao amewafollow, amefollow watu 532 tu. Lakini miongoni mwa watu ambao amewafollow ni watu wa WCB kama Diamond, Zuchu, Rayvanny, Babu Tale pamoja na Mbosso. So hii pia huenda ikawa inaendelea kutuaminisha kwamba ndio msanii ambaye anatambulishwa pale WCB. Lakini kiukweli ana kazi kubwa sana kwa sababu WCB bwana, ukiwa pale lazima ufanye vitu katika ukubwa sana. So anaenda sehemu ambayo ina mafanikio, lakini ni sehemu ambayo ina stress sana kwa sababu utahitajika muda wote ufanye vizuri ili na wewe uende mbali sana. Lakini kiukweli watu wengi hawana shaka na huyu jamaa kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameshafanya vizuri sana katika namna ya ukubwa sana. So cha msingi endelea kufuatilia Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia pita pale Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana, alafu kinyamwezi, au sio? Tuendelee kusubiri tuone itakuwaje hiyo kesho, msanii mpya kutambulishwa. Je, atakuwa na makali ambayo wengine wapo nayo katika lebo ya WCB au itakuwaje? Yes, bana, toa comment yako hapo alafu tuone inakuwaje. Mimi naitwa Jan Jiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite taa ya mtaa. See you until next time. Alright.